Full data za kimichezo ambazo hatuna shaka nazo mpaka hivi sasa ni katika swala tu ambalo limekuwa likitake over the headline kuhusiana pia na utambulishwaji wa Feisal Salum Abdallah, yani jina lenye herufi 6 Feisali, lakini achana na ile Feitoto Zanzibar Finest. Ni kufahamishe kwamba yani kama ulikuwa unaamini Feisali atabakia Azam FC, basi ndugu yangu aisee, usiende kwenye vijiwe ukawaaminisha watu na kusema kwamba Feisali anabakia kwenye klabu ya Azam FC. Na kama ulikuwa unaaminishwa na unawaaminisha watu kwamba Feisali anaenda kwenye klabu ya Yanga, basi tena ndugu yangu narudia tena, usiende kwenye vijiwe na wala usisambaze taarifa yoyote kuhusiana na Feisali kwenda kwenye klabu ya Yanga. Ndugu yangu utaumbuka. Na ndo maana umemsikia Ally Kamwe kwenye nukuu ya Ally Kamwe aliweza kuzungumza kwamba eti wale wachezaji wakopewa bure, yani kana kwamba Bakhresa amewapa bure Feisal Salum Abdallah Feitoto Zanzibar Finest. Hayo ni maneno na vijembe kutoka kwa Ally Kamwe. Basi kwa kupitia vijembe hivyo unapata tu uhakika na jibu ambalo liko wazi mpaka hivi sasa, yani sio 100% bali 99.9% Feisal ndani ya uzi mwekundu Simba Sport Club. Mapenzi yake yalikuwa ni ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini kilichobakia ama naweza nikasema kwamba 1% iliyobakia mpaka hivi sasa ni kwamba utambulishwaji wa Feisali utakuwaje. Lakini kuhusiana pia na Feisali kwenda kwenye klabu ya Simba, sina shaka, sina hofu. Yani haya maneno weka ya akiba. Kama ni video clip, basi hakikisha hii video unakaa nayo kama kumbukumbu. Mtasema alizungumza yule mwamba, na hakika nitakuwa nimezungumza na kwa prove kwamba nilichokisema kilikuwa ni sahihi. Wengi walikuwa wanaamini Feisali ataenda kwenye klabu ya Yanga, na nikawa nasisitiza kila siku, kama kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia posti zangu za nyuma, basi walikuwa wananielewa nini na maanisha nini ambacho nilikuwa nimeshikilia kwamba Feisali hawezi kwenda kwenye klabu ya Yanga. Ilikuwa ni nadra sana kutokana kwamba mapenzi ya Feisali yalikuwa ni ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, bali wazazi ndio walikuwa wanaforce Feisali arudi tena kwenye klabu ya Yanga. Kwa hiyo mwisho wa siku kijana ameangalia mapenzi yake binafsi na moyo wake uko wapi. Kwa hiyo sasa hivi mchakato ni upo kwenye jinsi ya kumtambulisha kijana Feisal. Lakini kuhusiana pia na mkataba, basi wewe piga moyo konde, alafu amini msimu unaokuja, yani Feisal Salum Abdallah ataweza kuungana na wachezaji wengine ambao bila shaka nafikiri tulikuwa tunawaona katika klabu tofauti tofauti. Hii ni Hatuboi Media, dondosha komenti zako kama kawaida.